Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mtatu tumekutana kwa taarifa zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya P-Funk Majani akiwa na binti yake Paula, video ambayo inamuonyesha baba akishow love, akionyesha upendo kwa mtoto wake kipindi alipokuwa mjamzito. Ni video ambayo kiukweli watu wengi wameweza kufurahishwa nayo. Watu wengi wanasema kwamba kweli P-Funk ana uzungu mwingi, kwa sababu kikawaida kibongobongo tu, yani baba aanze kushika tumbo la mtoto wake, kikweli utasikia kwamba huyu baba akashindikana, malezi ya ovyo, mara nini imeenda karudi. Lakini P-Funk wamemsifia kweli kweli hapo na kusema ni mtu ambaye anampenda sana mtoto wake, lakini pia inaonekana alikuwa apendezwi na mtindo wa maisha aliyokuwa akiishi Paula kipindi hicho hajawa na mimba, ila baada ya kubeba mimba na akapata mwanaume ambaye kidogo anajielewa, sio mtu wa makiki, huko babake akafungua moyo wake akawa anampenda kwelikweli. Ni video ambayo inaonyesha upendo wa hali ya juu sana, watu wengi wameweza kumpongeza, licha ya kuwa kuna watu pia wamekuja kupinga na kusema kwamba jamani, baba bana, baba unaruhusuje kumshika tumbo binti yako, wakati kuna mtu anasema kwamba mtu pekee ambaye ana mamlaka ya kushika tumbo la mwanamke ambaye mwanamke ni yule ambaye amebebesha ile mimba. Kwa hiyo baba hapo livuka mipaka. Ni fikra by the way, lakini yeye ana show love. Baba kama baba aliamua kushow love, lakini watu wanampinga, wanasema kwamba huruhusiwi. Sasa mtu angalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, video ikimuonyesha P-Funk Majani akishika tumbo la binti yake kipindi alipokuwa ni mjamzito. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia walimwengu wanasema nini kwenye comment section baada ya video kuwa imepostiwa. Kama tutaka kuiangalia, na unaona baba anaonyesha upendo hali ya juu, anamshika, anacheka, Paula pia anaenjoy, anafurahia, unajua zile. Sasa akasema kwamba mwaga makopa kama umeipenda hii video, la nyie haswa baba aikubali mimba inakuwaga ni furaha sana. Kwa sababu kwamba mimi babangu nilibeba mimba, akaniambia hiyo mimba siku ukija hapo urudi kama nilivyokuwa, siku ukija hapo urudi kama ulivyokuwa na kulea. Sijaelewa. Wasema baba alikubali mimba cause Marioo mtu muungwana sana. Ndio maana alikubali mimba na akaanza kubrace na akawa anashika hivyo. Angekuwa ni Rayvanny au Harmonize, basi baba asingekubali kabisa hiyo mimba ipitishwe. Basi kwamba hao ndo wale mababa wanaotembea na watoto wao. Ushenzi mtupu. Hasa hapo wanaifunza nini jamii? Baba unashika mimba, baba unashika mimba ya mtoto wako. Basi kwamba mimi nikibaki kuwa mshamba, lakini mzee wangu hawezi nishika tumbo. Mimi bora tubaki kuwa ni washamba, lakini mimi babangu hawezi kushika tumbo langu. Basi kwamba kuna familia zetu ungesikia baba anataka kumbaka mwanae. Wake mwacheni alale na baba yake na nyie kalaleni na watoto wenu. Wasema kwetu hakuna dalali kuungwa. Okay. Wasi kwamba yule mzee roli kabisa. Wasi kwamba wao, yani baba yangu ashike tumbo kama nani. Wasi kwamba punguzeni wivu jamani, hasira na uchawi kwenye maisha ya watu. Baba kushika mimba ya mwanae wamevaa nguo hayupo uchi ni vibaya. Oh Mungu wangu, hizi comment zinasikitisha sana. Sijui wazazi wetu wa Kiswahili wametulea vipi. Ni aibu, ni aibu sana. Yaani mnatia aibu. Asema punguzeni hasira na maisha ya watu. Hapana kwa kweli. Asema he, mwenzetu mambo ya kizungu sisi wengine hata kukaa naye tu karibu huwezi. Wasikwamba Majani ana bahati, hata hivyo huyo ni mjukuu wake wa kwanza. Mashallah. Wasema cha ajabu kiko wapi jamani, acheni ushamba. Wasema nimeangalia mara 70 70 Daddy's Girl, nimeamini kweli. Kwanza mimi wakati nakuwa nakumbuka baba alikuwa anatuwekea vikao kila wiki, anasisitiza nyie ole wenu mtu apate mimba akiwa bado mikononi mwangu.
Ajikate kisilesi mwenyewe kabla hata sijamjua, na kweli ni ilitujenga hadi tumeolewa. Alhamdulillah, sasa hivi anaenjoy na wajukuu alowatazamia ndotoni mwake, eti ndo aje akushikeshike na tumbo kama hivi. Thubutu. Wengine walijaliwa mababa wenzetu jamani, sisi sio, yani over jeshini, yani baba akauzu baraa, yani huwezi akakaa na wewe mkapiga story. Sasa mimi babangu hapo ni kula kofi moja kule, yani huwezi kabisa. Unasema kwamba uzungu umezidi au sijui, mimi ndo mshamba, babangu anishike tumbo, kwa kweli itakuwa ni vita nzito. Wasema hadi la, mimi babangu anaweza akanilamba makofi nikafa kabisa. Sie baba akishika tumbo hivyo unaweza kusema subhanallah. Basi kwamba kuna baba na dadi, huyo wa Paula anaitwa dadi. Kwa hiyo lazima mjue kutofautisha kati ya baba pamoja na dadi. Tafuta pesa, tuache kusema hawana adabu. Babu wake Amara mzungu sana. Mara ya mwisho kushikwa tumbo na babangu sijui nikiwa la kwanza. Yaani baba nishike tumbo. Wasema hao ndo wale mababu wanaotembea na watoto wao. Wapuzi hawa, upuzi mtupu. Sasa hapo wanafunza nini jamii kama sio mambo ya ajabu ajabu tu. Yaani kikweli mimi sijaunga mkono hata kidogo. Wasikwamba okay, mwacheni alale na babake. Kama unaona kushikwa tumbo ni kulala na babake, basi mwacheni alale naye, kwa sababu mnakuwa na midomo midomo kweli kweli juu ya maisha ya watu. Nyie ya kwenu yanawashinda, kazi ni kufuatilia ya wenzenu. Okay, unasema kwamba anasema kwamba nimerudia mara tano hii video, watu na baba zao bwana. Huyu anasema kwamba alafu kuna mia ambaye kuanzia mimba ina siku hadi mtoto anazaliwa babangu hajawahi niona tumbo, sijui ushamba wa Kisukuma, yani babangu aone nikiwa na mimba? Hapana, ataonaga mtoto tu. Wasi kwamba sijui sisi wengine ni washamba sana, baba aguse tumbo langu tena lenye mtoto ndani, hapana. Kwa kweli kuna yule mtu kwenye Biblia mzee alilelewa akaona sehemu ya mwili wa mzee wake akapata laana. Okay. Anakumbushia wasema kwamba punguzeni makasiriko jamani, acheni wivu. Huyu mtoto amelelewa kizungu, baba ni wakishua, baba ni mzungu yule, ndio maana anafanya yote hayo. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini sisi mtandao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kusogeza taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy, baki nasi kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Beti wako. Ciao.